Ndugu zangu, kwa jina naitwa Maliyatabu kutoka Director Mtamani TV inayopatikanika YouTube channel Director Mtamani TV. Niko kwenye kona kali, kona ya barabara ya Bonyokwa tu Segerea, Segerea Bonyokwa. Niko kwenye kona kali, lakini kidogo hapa pana changamoto. Changamoto katika kona hii ni alama za barabarani zinazoweza kutahadharisha, kuonya juu ya kona hii kali. Tunawakumbusha wahusika juu ya ukamilishaji wa jambo hili ili madhara yasiweze kutokea kwa vyombo na kwa binadamu. Leo ripota wako niko na ripoti ndani ya barabara ya Bonyokwa tu Segerea. Barabara hii ina urefu wa kilomita 3. Urefu wa kilomita 3. Kilomita 2 zimeshajengwa kutoka Segerea mpaka hapa nilipo. Kilomita 2 tayari zimeshajengwa. Bado kilomita 1. Na hii kilomita 1 tayari iko kwenye maandalizi ya ukamilishaji wake. Ndugu zangu, hii ni fursa. Wana Bonyokwa, hii ni fursa. Tuitumie sasa. Lami inafika kwetu. Lami inakuja na mambo mengi. Tayari madaladala yanakuja, tayari vitu vingi vinakuja, tayari fursa kubwa kubwa zinakuja. Tujipange kuchangamkia fursa, tuache kulalama. Bonyokwa iko fursa kubwa ya magari madaladala kutoka Mnazi Mmoja Bonyokwa, Bonyokwa kwenda Mnazi Mmoja. Leo niko na dereva mmoja atuambie anaionaje fursa hii, anauchukuliaje ujio huu wa madaladala. Karibu ndugu yangu.
Mimi naitwa Raimu Sarumu, ni dereva wa huku Mnazi Mmoja Bonyokwa. Hili swala la huku ujio wa huku kuleta magari huku tumelipokea sisi kama madereva kwa furaha na tumelipokea vizuri tu. Sasa ni kero yetu sisi kubwa kwa huku watu madereva wa huku tunaoleta magari huku Bonyokwa kwa hii barabara, kwa sababu kuna kipande kutoka pale Segerea ni lami tupu mpaka kani kama hatua tuseme kama hatua tatu hivi ni lami.
Ndio.
Iko kote kunapotokea huku ni barabara ya vumbi tu mpaka tunaingia huku. Kwa hiyo spiringi zinakuwa zinakatika, na kwa sababu ni njia ngeni na bosi huko hapa joi, ukimwambia bosi spiringi imekatika, bosi hakuelewi. Umeona bwana? Alafu kile vile vile hadi tuko tunaomba ni serikali iangalie kidogo yani kuhusu swala la nauli, yani ipandishe hata shilingi 100 tu, kwa sababu nauli ni shilingi 500 kutoka huku Bonyokwa mpaka Mnazi Mmoja shilingi 500.
Kwa hiyo ulikuwa unapendekeza.
Yaani nilikuwa napendekeza ni serikali yani kuhusu swala la nauli yani ipandishe hata shilingi 100 iwe hata 600.
Tukushukuru kwa namna ulivyoweza kujieleza kwamba kutoka Segerea ujio mpaka hapa ni kilomita 3.
Kilomita 3.
Kilomita 2 zimeshajengwa za lami.
Yeah.
Bado kilomita 1 kutoka ilipoishia lami mpaka kuja hapa.
Yeah.
Jambo hili tayari lipo kwenye mipango ya utekelezaji, ondoa wasiwasi.
Sawa sawa.
Yaani sasa hivi utaanza kuona harakati zikiendelea.
Sawa sawa.
Tumeshagusa huku na kule, tumeshapata majawabu ya kutosha na viongozi wanaenda kutoa majawabu ya kutosha na utekelezaji wa kutosha.
Barabara zote zinatengenezwa na TARURA. TARURA bajeti yao inatoka kwenye bunge lililokaa sasa, wataipitisha hiyo bajeti. Sasa hivi tukitaka kutengeneza kitu chochote barabara, tunakusanya pesa sisi manispaa, tunawapa jamani, tutengenezee hapa. Tumeshajikusanya kama manispaa, tumetoa pesa watumalizie hiki kipande. Kwa hiyo wakati wote mvua zikikata, tumeshatoa bilioni 1. Tukimalizia mvua zikikata, utaona mkandarasi mara moja anaanza.
Tupo katika harakati za kwenda kuipokea fursa hii ya madaladala yanayotoka Bonyokwa kwenda Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja Bonyokwa. Tunaenda kuwahoji wakazi na wananchi wa Bonyokwa. Je, fursa hii wameipokeaje? Karibu ndugu yangu. Jitambulishe, unaitwa nani kisha tiririka.
Asante. Mimi naitwa Brown Jonas, natokea Segerea Bonyokwa. Kiukweli nimefurahishwa sana na usafiri. Usafiri huu wa kutoka Bonyokwa mpaka Mnazi Mmoja Wameturahisishia sana. Na mara ya kwanza tulikuwa tunahangaika sana.
Ndio.
Tunatoka hapa tunaelekea Segerea, kufika pale tunaanza kusubiri tena gari za kwenda Mnazi Mmoja.
Yaani pale mnagombea magari mengine mwende kwenda Mnazi Mmoja.
Ndio.
Sasa hivi changamoto hiyo haipo.
Saizi haipo.
Kwa hiyo tunapongeza kwa hili.
Tumefurahi sana.
Bado tunaendelea na harakati za kuipokea fursa hii kubwa Bonyokwa ya usafiri kutoka Bonyokwa kwenda Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja Bonyokwa. Niko na abiria hapa, yuko ndani ya gari, atueleze na yeye furaha yake, fursa hii kaipokeaje.
Mimi naitwa Mary Swebe. Kwa kweli nimefurahi sana kuletewa usafiri wa kutoka Bonyokwa mpaka Mnazi Mmoja. Yaani tulikuwa tunapata shida, tulikuwa tunatumia nauli nyingi karibu 2000 kufika Mnazi Mmoja, lakini sasa hivi kwa shilingi 1000, tena haifiki hata shilingi 1000, tunakwenda Mnazi Mmoja na kurudi. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kwa hii fursa tuliyopata, na Mungu ambariki sana kwa huyo mtu aliyojitoa akaachilia, maana mpaka tulikuwa tunaomba Mungu, Mungu tunaomba utusaidie tuletewe magari, maana sasa hivi kumbe tuko wengi tunahitaji, na tulikuwa tunapata shida watu wengi sana ya usafiri
Kwa hiyo fursa hii imefungua milango ya mafanikio,
kabisa, hata pesa tunaiona.
milango ya maendeleo.
Amina kabisa.
Tuendelee kupongeza, tuendelee kutoa ushirikiano wa kutosha.
Kwa jina naitwa Ahmadi Makame, mkazi wa Kinyerezi. Mimi ni dereva Bonyokwa Mnazi Mmoja.
Ndio?
Ushauri wangu sisi ni kipande kilichobakia cha barabara hichi watumalizie. Magari mengi nahisi yatakuja, abiria watakuwa hawapati shida. Shaona. Kwa sababu magari yakishakuwa mengi naamini abiria watatoka sehemu mbalimbali kuja kupanda kwa sababu watakuwa na uhakika wa usafiri. Tofauti na sasa hivi matajiri wanakataa kuleta magari yao kutokana na barabara mbovu. Kwa barabara zitapokuwa nzima, zitapokuwa safi, basi naamini na abiria wataongezeka na magari yataongezeka.
Aha.
Ni hilo.
Tumekupata vizuri kwamba fursa hii ni kubwa na mmeipokea na mmeichangamkia, kwamba TLB ya Bonyokwa Segerea, Bonyokwa Mnazi Mmoja mmeichangamkia vya kutosha, lakini bado watu wengine wanasuasua kwa sababu kipande cha lami kilichobaki.
Ndio. Tumechangamkia kilichobaki.
Ndugu yangu, maombi haya, mawazo haya, maoni haya yameshafika ngazi husika na yanashughulikiwa katika kiwango kikubwa.
Sawa.
Ondoa wasiwasi kabisa.
Basi tunashukuru.
Unanyongeza kaka,
Hamna nyongeza, tumalizie tu hicho kipande basi, sisi tutafurahi, magari yatakuwa safi kabisa.
mambo yanakuwa burudani, hakuna tabu. Na sisi tunafurahi, tuna enjoy ndani ya Bonyokwa yetu, maendeleo yetu kwenye magari. Ndugu zangu, hizi ni fursa, tuchangamke na tuchangamkie. Ndugu yangu, usisahau ndugu yangu, Director Mtamani TV inaruka, inafanya shughuli zake ndani ya Bonyokwa. Ingia na subscribe tu iweze kupata kila update tunayokuletea. Karibu sana wewe na share kwa wenzio ili taarifa ziweze kuwafikia watu wengi kabisa. Asante, harakati zinaendelea. Habari ndugu zangu na wakazi wa Bonyokwa, fursa kubwa, fursa kabambe imeingia ndani ya Bonyokwa, inaita Director Mtamani TV. Itumieni kwa shughuli zenu, kwa taarifa na kwa kila kitu kwamba kinachofanyika juu ya upigaji picha. Kuna fursa kubwa ya usafiri wa daladala kutoka Bonyokwa Segerea. Serikali na wadau washafanya yao. Je, sisi wadau, wananchi na wakazi wa Bonyokwa tunaielezeaje? Niko na ndugu yangu hapa. Basi nenda ukajitambulishe, kisha tiririka juu ya fursa hii na furaha yako juu ya hiki kinachoendelea.
Nyongeza, naishukuru sana serikali ya Bwana Magufuli, maana inazidi kutekeleza yale wanayohitaji wananchi. Ni serikali sikivu ambayo tunakwenda nayo, lakini tunaiomba serikali ya Magufuli na sisi iweze kutusikiliza kilio chetu hapa kisiwani. Yaani Bonyokwa.
Tumekupata vya kutosha.
Amina.
Sasa Bonyokwa inaondoka kuwa kisiwa, inaenda kupata maji kama bahari.
Asante sana.